Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Baba Levo anaongea pasipo breki. Kuna maneno mengine ambayo anashindwa, yani anaulizwa swali yeye anajibu vingine. Ni kwa sababu anaongea maneno mengi alafu ya uongo.
Maneno mengi Unasikia kama pale shetani anapokukataa na uongo wako unadhalilika.
Sasa ndo Baba Levo. Baba Levo bwana amezalilika.
Baba Levo bana. Aisee, hatari sana. Lakini yeye hajui yani, labda atakuja baadaye aitolee ufafanuzi. Nilikuwa naongea hivi bana, nilimaanisha hiki na hiki. Kwa sababu Baba Levo ameamua kutufunga kamba sasa, maana hivi kweli kuna hata binadamu, sidhani hata kama kuna binadamu wa hivyo. Yaani hapa duniani Bilioni 2 hakuna.
Ana gari bilioni 2.
Yaani dunia nzima hayupo. Hata kama ana kampuni ya kutengeneza magari, hakuna kiwanda cha kutengeneza magari bilioni. Yaani kwanza hapana.
Hebu tumsikilize hapa Baba Levo alafu tu tuangalie watu wanasema nini kuhusiana na hii interview yake.
Nitamnyang'anya Diamond risiti za magari yake yote na nitaziposti. Ili tusiambiane kwa maneno tena, maneno yashakuwa ni mengi. Yeah.
Kwa haraka haraka magari ya Diamond ambayo unayafahamu Baba Levo, kwa haraka haraka.
Nakwambia sasa hivi toto magari Diamond mwaka huu mpaka unaisha atakuwa na magari ya toto magari yote itakuwa ni bilioni moja, bilioni mbili pointi nane.
Magari yote.
Yeah. Nyumba
Umemsikia
Kwamba jumla ya magari alionayo Diamond, akwambia toto magari ambayo atakuwa nayo mpaka huu mwaka huu kuja kuisha yatakuwa magari bilioni 2.8 magari. Jamani, baba toto magari.
Anaambiwa toto magari. Kwa hivyo story akaja akasema magari bilioni 2.8, mbona chawa wananivuruga? Anasema au kalewa. Anasema ukijumlisha magari yote da, ukiwa muongo tu na kumbukumbu jamani. Ukiwa muongo tu na kumbukumbu jamani.
Tena kumbukumbu. Da, hatari sana magari bilioni.
Magari bilioni 2.8, mbona chawa wanajivuruga? Eti au kalewa.
Akia nani? Itakuwa labda kidogo yuko vizuri yani, ya.
Baba Levo naye kwa kulewa ajabu.
Yuko vizuri. Kwa hiyo maana yake magari bilioni 2, hapo ni hatari.
Pige tungi.
Nikwambia hakuna mtu yeyote duniani hata kama anajiita tajiri, si hata matajiri sio kina Jeff, hakuna, hawezi kamiliki. Yaani hata ukuta hata gari tu 1000 kuwa nazo. Nani, kuna mfalme mmoja nilimsikia ana magari mengi sana, kila mwezi analeta magari mapya, si magari 1000 mia ngapi? Labda huyo ndo walikuwa wanasema ana magari mengi. Sasa bilioni 2 Diamond jamaa anapaki wapi jamani sasa jamani Baba Levo eh? Wapi? Mwana pale
Labda ana mahaisi.
Labda yako mtaani, labda magari yote yale tunaonaga mtaani ni yale mahaisi manini madaladala.
Hata Tanzania nzima unakuta hazifiki gari.
Hazifiki kabisa. Yani hazifiki kabisa, yani kakosea mbali mno.
Kwa kakosea. Hiyo kwa sababu kwamba anatuvuruga mno huyu chawa, kwa sababu kwamba Wasafi wote waongo waongo tu. Kwa sababu kwamba pombe hazimwachi mtu salama. Kweli hapo.
Mimi si Baba Levo chokuwa anamaanisha labda ni bei, yani magari yote ukiyapigia toto zile bei ya magari yote ya Diamond alionayo inaweza kafika thamani ya bilioni 2.8.
Point nane.
Sasa yeye sasa si amejichanganya jamani. Magari alionao Diamond ni mangapi? Yote toto magari alionao Diamond ni mpaka mwaka ukuja kuisha
Kwanza amekosea, kwanza bilioni bilioni
bilioni 1 bilioni 2. Mimi nahisi alikuwa anamaanisha bei yeye, yani bei kwamba kwa magari yote ukiyapigia yale ya Diamond ambayo yako pale kwake yote kabisa ukiyapigia hesabu inaweza kafika bilioni 2, labda hivyo unaweza kukubali, lakini kwamba idadi haifiki.
ambayo anayo yote na haiwezi kafika.
Labda kama kwa mfano labda hapa kama milioni 700, afu ile kuna ile ya kwake DLL ile milioni 200 inafika B moja, inakaribia B moja, B moja hiyo. Kwa yale mengine akina Tanasha akina nani yote yale ambayo shaga zawadi zawadi ya watu, ila haifiki tu bado. Kuna zingine za kwambia milioni 20, milioni 10, milioni 30, 30 inakuja 60 inarudi. Yaani maana yake unajikuta kufikia tu kwanza 500 pale milioni 500 kwa ni parefu sana. Kwa sababu pale ukiangalia pale kwake kama zile za Tanasha aliyomzawadiaga mama yake na Tanasha na Mama Dangote
Tuseme labda milioni 150 kwa jumla zote, mia hamsini.
300, 150 zote. Kwa hiyo tufanye hata 70 70, milioni 70 70. Kwa hiyo 150 ile ya kwake sina sema amesemaga milioni 200 ile ambayo alikuwa nayo ile DLL ile milioni 200, kwa hiyo inakuwa 300. Hii hapo ukichukua ile mpya kama kwa ikachukua mpya milioni 700 inakuwa bilioni 1. Kwa hiyo zote ndio zile gari kali.
Imegharimu bilioni 1. Zinazobaki sasa hizi ndo zile za kwetu milioni 40, milioni 80, milioni 20 sasa. Kwa hiyo Baba Levo akatufunga kamba. Baba Levo katufunga kamba isee.
Sasa kwamba kamaanisha thamani ya magari yote ndio hiyo hela aloitaja, huo unaelewa. Sasa kwamba kila nikimwona Baba Levo huwa naona bora nichape kazi, ananifanya niogope umaskini. Jamani mjinga. Au jamaa anachekesha sana. Kila kitu. Kwa maana sababisha yani Baba Levo yuko kwa sababu ya njaa.
Kwa kila ya njaa chawa. Baba Levo anasema kwamba asivyo anaishi kwenye apartment na analipa milioni 24 na wale kwa mwaka, na wale watoto wake kwa mwaka analipa milioni 16 ada.
Kwa mwezi.
Halafu nakwambia ni almost kwa mwaka mimi kitu anadai kama vile milioni 60. Unaona kwa mwaka kila kitu nikiweka nini hesabu zangu zote kama milioni 60. Nakwambia mwaka, yani kuanzia mwaka anasema mwaka huu mimi nimeweza, alikuwa anafanya interview na Millard Ayo, anasema kwamba mimi sasa hivi kikweli Diamond kaniweka karibu, kwa sababu zamani watoto wangu walikuwa huku huku huku. Kwa sasa hivi naishi na watoto wangu na nimepanga apartment na mke wangu na watoto wangu wanne sehemu moja, lakini kila mtoto pia ana mazake, ila ameamua kuwakusanya anaishi nao sehemu moja. Kwa yani nikifika nyumbani nakuwa najua kwamba mimi kumbe ndo baba, wanategemea watoto. Kwa sasa hivi nakwambia kwa mwezi sasa hivi naweza nikajikusanyia zaidi ya milioni 7, milioni 8 kwenye kupitia mishahara yangu zote ambazo nazolipwa kwenye muziki, nikusanya ni kwenye makampuni kampuni na Wasafi wakinilipa kama milioni 7, 6 ndo mshahara wangu hiyo kila mwezi. Kwa maana yake kidogo maisha anasema si toka muziki nimeanza ndo nimeanza kunufaika na maisha na muziki wangu na jina langu la Baba Levo. Zamani nilikuwa najitutumua mimi ni star, kumbe sio star. Naenda kwenye show najifanya mimi ni star, piga makofi, hamna kitu chochote. Lakini sasa hivi kiukweli kwa watu mikononi mwa Diamond heshima imerudi na nina pesa ninaingiza. Jamaa alikuwa anaongea vitu vya maana sana, akasema da yuko vizuri sasa hivi kama
Watu wakasema kwamba Baba Levo kumbe anaongea ujinga kwa akikuona wewe hata wewe mwandishi wa habari kama unatafuta umbea mbea.
uko hivi yani umbea tu naye anajikuta
Wakasema mbona Baba Levo kwa miradi yao amekuwa mpole.
anatulia, anakuwa ni mtu fulani hivi ambaye ana heshima zake, naye anauliza maswali anajibu vizuri nini. Lakini wengine huko ukikutana naye mtaani sasa wala mtaani Baba Levo vipi? Anaanza kuongea kwake. Umeona? Kwa sasa hivi naona maisha kwake ni burudani. Kama mtu anapata milioni 5, milioni 6 kwa mwezi, manake sio mwenzetu huyo.
Kwa mwezi. Au sio mwenzetu?
Kwa maana yake mshapiga hatua. Kwa ndio maana sasa hivi yeye ataendelea kumsifia Diamond kufa na kupona, magari bilioni 2.8.
Eti hayo ni jumla ya magari ndio.
Ndio.
Huyu mwingine anasema kwamba mbona hivyo unasema wewe? Kwa sababu kwamba hapo amesema kwamba hapo umesema wewe. Kwa sababu kwamba uko sahihi kaka. Kwa sababu kwamba una akili sana brother. Huyu simu kwamba huyu simu haelewi shida, umbea wa kijinga. Sijui ana maana gani au huyu Kalima Story eti.
Kama story haelewi.
Okay. Kwamba haelewi shida ni umbea wa kijinga. Bwana, kwa comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.